Wadada ambao mnatafuta kazi kupitia platform yetu, naomba msikilize vizuri hii video kwa sababu asilimia kubwa ukisikiliza zile content ambazo huwa nafanya nao interview, na kipindi maalum cha Wadada Center ambacho huwa nazungumza na hawa wadada. Kwa hiyo ukiwa unafuatilia zile content utagundua kama sio wote, yani 95% wadada wanatoka wanatusikia kupitia hizi platform zetu, wanavutiwa, wanahamasika, wanakuja. Sasa nataka tu niendelee kusisitiza kwamba sisi tunajua kwamba mna shida za hela na tunajua, na hii platform tumeitengeneza kwa kuangalia mahitaji ya watu ambao wanahitaji wafanyakazi majumbani. Nyinyi mnatafuta kazi ofisini lakini kwa bahati mbaya una taaluma ambazo demand ya ofisini ni ndogo sana. Kwetu sisi hatujapata hizo access za watu ambao wanahitaji wafanyakazi kwenye maofisi, lakini majumbani tunao wadau kibao wanahitaji wafanyakazi. Lakini sasa nachotaka tuelewane, sio tu kwamba wanahitaji wafanyakazi ambao tu ni just mtu, hapana. Kuna quality ambazo hawa watu wanahitaji. Waaminifu. Ndio maana cha kwanza mtu anakuambia nataka mtu mwenye hofu ya Mungu. Why hofu ya Mungu? Kwa sababu kwa Mungu kuna uaminifu, kuna upendo, kuna uadilifu, kuna uchapakazi. Maana tunaambiwa asiyefanya kazi na asile. Kwa hiyo dada atakaye kuja atakuwa ni mpambanaji, anapoelekezwa anakuwa hajisikii kama amenyanyaswa. Ya? Kwa hiyo hizo ndio quality, yani quality ambazo watu wanahitaji, wako tayari kulipa, tena kulipa vizuri. Na sisi tulivyogundua hivyo tukasema okay, kama hizi ndio quality mnazotafuta, basi mwe tayari kulipia, lipeni vizuri tupate watu wazuri. Kwa hiyo sisi tukawekea dau kubwa, tukaweza kunegotiate ya na hao mabosi kwamba bwana, unataka dada ambaye atakuja kufanya kazi zako vizuri kwa level hii, maana pia tukaweka tuka categorize kwamba kuna hiyo level ya professional 500,000, okay? Smart 300,000, Traditional 150,000, 100,000, okay? Tukasema okay, hizi ndio level ambazo angalau mnaweza mkapata wadada ambao wanaweza kuja wakatoa huduma nzuri. Lakini pamoja na hizi level ni za ubora wa kazi, ubora wa kazi sio zile zile ziko kwenye level zote, yani zile quality au values au unaweza kuita maadili, hivyo vitu ambavyo hatuwezi kuvipima kwa kuangalia: ukweli, uaminifu, uchapakazi, uadilifu. Huwezi kuviona kwa kupima, kwa kumwangalia mtu usoni. Lakini sisi tuna mwongozo wetu na tunasema jamani, haya ndio tunayoyasimamia. Ukifanya haya tutakwenda pamoja, usipofanya haya bosi tunamwambia haraka sana huyo mtu mtoe nyumbani kwako, tutakuletea mtu mwingine ambaye atakuwa na hayo maadili ambayo unayataka. Kwa hiyo wadada, hichi ni kitu kimekuwa adimu sana. Watu wanakuwa na tabia za udokozi, watu wana tamaa, watu wana tabia mbaya. Baadhi ya wadada wanaenda wana macho macho yao hivyo, wanakodoa kodoa, wanaangalia waume za watu, kutaka kudanga ndani ya nyumba za watu. Hizo sio tabia ambazo zitakufanya uweze kubaki kwenye hii kazi. Kwa hiyo kwa video hii nataka kusema tu fursa tunazo kama zote, lakini jamani, sisi tunasimamia mwongozo ambao una maadili ya kimungu. Maadili ya kimungu ni tabia jamani, wadada, huwa nawaambia hapa, utakapokuwa kwako utajiremba unavyotaka. Huu ni urembo ya, huu ni urembo. Weka nywele yako unavyotaka, weka kucha zako unavyotaka. Huu ni urembo. To me ni urembo. Hofu ya Mungu sio muonekano, ni tabia. Ukiwa mdokozi, ukiwa mwaminifu, mimi nikiwa mwaminifu nywele yangu haimdhuru mtu, lakini nikiwa nimekata kipara, sina kucha, lakini ninaiba hela za watu, nani atapenda kukaa na mimi? Hakuna. Kwa hiyo mtu atakaa na mimi na urembo wangu na nini, lakini anajua Joyce ni mwaminifu, hana tabia za ovyo, hawezi kutoka na mtu wa mtu, you know, hivyo. Kwa hiyo nawafundisha tabia ambazo nasisitiza sana, hizi ni tabia ambazo zitakupeleka mbali sana kwenye mafanikio. Kila utakapopita utapita salama, utapita vizuri, utakuwa na brand, yani utatengeneza personal brand nzuri sana, nzuri sana ya. Kwa hiyo mmepata mtu ambaye anawaongoza ambaye ni mimi, basi usifanye makosa labda wengine walibidi wafanye kwa Majaribio, yani wakijua labda kifanya hivi nitafanikiwa. No, huwezi kwenda kwenye nyumba ya mtu ukataka utembee na mwenye nyumba alafu eti utafanikiwa. No, hakuna hicho kitu. Yani wewe soma vizuri Biblia, usisome kama unatafuta mistari ya kukufariji. Soma kama unatafuta mfumo, kanuni, sheria, maagizo, ahadi za Mungu. Yaani ukisoma hivyo utajua kumbe nikifanya hii matokeo yake ni haya. Simple. Yaani ni automation zimewekwa pale, zile zinafanya kazi, yani zinafanya kazi. Ya, zinafanya kazi. Ukifanya ubaya, ubaya unakurudia. Yaani ni kitu ambacho tayari kiko automatic. Mungu wetu ndivyo alivyotengeneza. Kwa hiyo wale ambao mnatafuta kazi, kazi tunazo. Haya matangazo mnayoyaona hapo, hizo kazi zipo nyingi za kutosha, kazi za 500,000, kazi za 300,000, kazi za 200,000, kazi za 100,000, 1.5, zipo za kutosha. Yaani hao mabosi hawana, wapo wamejaa tele, ila tu watu wenye tabia nzuri kwenye familia zao. Tunakwenda kwenye familia za watu kujenga vizazi, watoto wanahitaji tabia nzuri, tabia njema, maadili mazuri kwenye familia za watu. Please, kwa wewe ambaye unafikiria kuja kwenye hii platform ambayo tumeshaijenga, tunamshukuru Mungu ametupa nguvu na akili na uwezo wa kufanya hivi, lakini kwa utukufu wa jina lake, basi na wewe njoo ukatangaze utukufu wa Mungu kupitia platform yetu. Yaani uende ukafanyike baraka kwenye familia za watu. Kwa hilo ndio kubwa ambalo nataka nisisitize. Kazi tunazo nyingi sana. Usiendelee kubaki mtaani unahangaika, unatafuta pesa. Mtoto wa kike, anza kutafuta hela yako mapema, na pale unapoanzia ni kawaida siku zote, yani uanzii juu, unaanzia huko. Kwa hiyo njoo kwenye hizi kazi kama unahitaji kuanza mapema kujijenga. Ya? Kama unahitaji kuanza mapema kujijenga. Wengine oh, Joy, sasa mimi na watoto itakuwaje? Sasa hiyo ni changamoto ndugu yangu, ndio maana nasisitiza sana wadada ambao bado hamjakuwa na majukumu, hii ndio fursa yako ya kujijenga. Mifumo yetu inawafanya wadada wangali bado wadogo, anarukaruka, anahangaika na wanaume na wavulana, anazalishwa, anafanyaje, afu baadaye ndio anakuja sasa kuanza sasa jamani, naombeni hiyo kazi itakuwaje na watoto na nini? Anza mapema kabla hujawa na mizigo mizigo, kabla hujawa na majukumu majukumu, anza mapema kujipambania, anza mapema kujijenga. By the time unakuja kuwa na watoto, hata hilo mwanaume likutelekeze lifanyeje, wewe maisha yako yanazidi kufanyaje, kwenda mbele, haurudi nyuma. Sasa kuna watu wakitelekezwa tu, wakiachwa tu, wanaanza na moja, ana watoto wawili watatu, ajue afanyeje, ajue afanyeje. Yani kwa kweli ni huzuni, ni huzuni sana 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 sana. Kwa hiyo huu ni ushauri wa zaidi ya bilioni, yani ni ushauri wa thamani kubwa sana, haina mfano, haina mfano wa msichana kujijenga mapema kabla hujaanza kurukaruka, kwa sababu unaporukaruka huko unatafuta maradhi, unatafuta majukumu, unatafuta watoto ambao wewe huwezi kuwahudumia, na mafanikio hayako kwa wanaume. Hizo ni fikra za kijinga kabisa, fikra za kimaskini ambazo wasichana wengi bado wanazo kichwani. Badala ya kutumia nguvu zako kujijenga, sasa hivi unatumia kupambana na wanaume, kutafuta mabwana, utaumia. Au yani, angalia wenzako wanaokuzunguka, angalia wasichana wengi ambao ya kujipanga walirukia tu mahusiano, angalia maisha yao, yani wengi ni huzuni. Sasa why unarudia makosa hayo hayo? Kwa nini ujifunzi kwa kuangalia wengine? So guys, karibuni, njooni mjipange, njooni mpambane, njooni muandae maisha yenu. Haya, message sent and delivered.